Oh, namuona Mungu hapa. Oh, namuona Mungu hapa. Namuona Baba, namuona Yesu hapa. Oh, naziona nguvu zake. Oh, nauona mkono
Vigelegele.
na
Mpigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Ongeza tena makofi mengi.
Hallelujah.
Ongeza tena makofi mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu awabariki wote.
Amen.
Mungu awabariki wote.
Amen.
Mungu awabariki wote.
Amen.
Leo ni siku ya shukrani. Wanawake wakasema tunaomba leo tumshukuru Mungu. Kwa hiyo nikawapa nafasi hii wamshukuru Mungu. Lakini katika shukrani imeendana na neno lile, neno ambalo lilikuwa tunaendelea, lilikuwa ni habari Mungu anahitaji moyo wako, lakini nasema elekeza moyo wako kwa Mungu. Amegusa baadhi ya sehemu katika maneno la shukrani. Mwalimu aliyetangulia amegusa baadhi ya sehemu. Sisi tunaendelea na somo la moyo. Mungu anataka moyo, lakini anataka uelekeze moyo. Tunataka tupate vitu vingi, lakini tukielekeza mioyo yetu moja kwa moja kwenye vitu, hatutakuwa na Mungu. Tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu ili tupate vitu tunavyohitaji. Haleluya.
Amen.
Na ili uishi maisha marefu, usijaze vitu wapi? Moyoni. Mjaze Yesu mwenyewe. Jaza neno la Mungu kwa wingi, usijaze maneno ya wanadamu, yatakukatisha tamaa. Haleluya. Yesu oye. Yesu oye. Na nimesema amegusa sehemu kaa dakika mbili basi. Katika somo hili la shukrani lililopita, siwezi kurudia, nisiongeze vitu vingi, lakini nasema kile ambacho ninaendelea nacho mpaka pale Mungu atakaposema basi. Nataka niseme tu kwa sehemu aliyogusia. Sehemu aliyogusia ni Isaya 38 mstari wa 3. Unaweza ukasoma 38 mstari wa 3.
Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako
Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, kwa kutenda yaliyo mema machoni pako.
katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana.
Hezekia aliposikia akalia sana, akalia sana. Kwa nini alisema? Kwa nini akasema, E Bwana kumbuka? Kuna jambo alilifanya, kuna sadaka alitoa. Kwa hiyo wakati wa shida, wakati wa matatizo, akamkumbusha Mungu, Mungu kumbuka, kumbuka. Lakini hakuweza kukumbuka hivi hivi. Alikuwa ana moyo, alienda katika moyo ulio nini? Kwa moyo mkamilifu.
Mkamilifu, mkamilifu.
Alifanya kitu kwa uhakika. Alikuwa na uhakika alipokuwa anamwambia Mungu kumbuka, alikuwa na uhakika na sadaka ya shukrani aliyomtolea Mungu wakati hajapata tatizo, kabla hajapata matatizo. Tunapofanya leo, hatufanyi kwa ajili ya leo. Tunapotoa sadaka leo, hatutoi sadaka ya leo, tunatoa sadaka kwa ajili ya kesho yetu. Tunaitolea kesho yetu. Na ndio maana Hezekia alikuwa na uhakika alipotoa sadaka Wakati ule nyuma, kabla ya tatizo lijafika, magonjwa hajafika, akaanza kuumwa, anamkumbusha Mungu kwa kuwa alikuwa na uhakika sadaka hiyo ilikuwa ni sadaka aliyotoa katika moyo ulio mkamilifu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uhakika. Sasa leo unaweza ukatoa sadaka, aidha usitoe sadaka, ukaahidi, ukamwahidi Mungu, ukamwambia Mungu, utakaponitendea nitakutolea sadaka ya kushukuru. Mungu anaiandika na siri yako. Na ndio maana Hezekia alikuwa anajua Mungu ameandika, aliandika na akakitimiza. Akajua aliniandikia penye kupata, aliandika penye nadhiri ya kutoa, akaenda kujaza penye kupata kile ambacho alikuwa anakitenda kabla ya ugonjwa wake. Haleluya. Kwa hiyo unapofanya leo, fanya kwa moyo mkamilifu. Haleluya. Kwa amegusa mahali hapo, na mimi nimeona niseme kidogo, ila siku ya Alhamisi nitaendelea kwa habari ya moyo, kwa habari ya mioyo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kifupi niseme, ndio maana mpaka leo tunahangaika na watu wengi wanahangaika duniani. Makanisa mengi wanahangaika, maeneo mbalimbali wanahangaika. Kwa nini wanahangaika? Wameelekeza mioyo yao kwenye vitu. Wametoka kwenye mioyo ya ibada. Wameachana na ibada, wana ibada ya vitu. Vitu vimetawala mioyo. Na nilikwambia vitu vikitawala moyo vitakumaliza, vitaua kiroho. Vikiua kiroho vinaelekea kwenye mwili, vikifika mwilini vinachagua magonjwa ya kuweka. Ugonjwa wa kwanza utakuwa ni BP. Kataa hiyo. Kataa hiyo.
Nakataa.
Kataa hiyo kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa hiyo kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa hiyo kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Usiweke vitu, usitunze vitu. Iwe ni kibaya. Inawezekana umetunza mtu, umetunza mali, umeweka TV kwenye moyo wako, umeweka ndoa moyoni mwako, vitakumaliza. Usiweke hivyo vitu, weka neno la Mungu kwa wingi, ili kesho likusaidie, ili kesho likutoe.
Amen. Amen. Amen.
Neno la Mungu lina nguvu, likikaa moyoni mwako unapata uponyaji. Na ndio maana kuna andiko linasema moyo uliochangamka ni nini?
Amen. Ni dawa.
Ni dawa.
Amen.
Haleluya. Najua unatazama, wewe unayenitazama na unanisikiliza, utapona leo katika jina la Yesu. Na upone leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na upone leo katika jina la Yesu. Wewe unayetazama ibada ya leo katika jina la Yesu, wewe upone. Pona kwa jina la Yesu.
Amen.
Moyo wako usibebe TV, usibebe ndoa, moyo wako usibebe mtu, moyo wako usibebe mazingira.
Amen.
Moyo wako ubebe neno la Mungu, umbebe Yesu kama alivyo. Ana nguvu ya kuponya magonjwa yote, ana nguvu ya kuondoa umasikini, ana nguvu ya kutenganisha na mabaya.
Amen.
Katika jina la Yesu, mpigie Yesu makofi.
Amen.
Ninaamini hautatunza kitu chochote, utatunza neno la Mungu.
Amen.
Hautatunza jambo lolote baya, utatunza neno la Mungu. Tutaendelea siku ya Alhamisi. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Lakini furaha yangu kuona wageni. Wale wageni ambao leo ni mara ya kwanza, kama huko hapa unaweza ukasimama, ni vizuri utusalimie. Hakuna mgeni? Hakuna mgeni. Basi wageni wenyeji ambao hapa muda mrefu hawaonekani, ni vizuri wakatusalimia.
Amen.
Unajua mgeni mwenyeji ni mgeni alafu ni mwenyeji pia. Akikaa muda mrefu haonekani, akija si vizuri akasema jamani, nimekuja. Mimi nilikuwepo hapa, niliwahi kuja hapa, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo mgeni ambaye ni mara ya pili basi anaweza akatusalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtoto wa hapa. Nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Sasa mimi nataka uje hapa. Hebu uje hapa. Amen. Mungu akubariki. Kuna namna ambayo nilikuona kabla hujaja, nilishakuona. Na umekuja kama nilivyokuona.
Amen.
Toka juzi.
Amen. Amen.
Mke wangu ameshangaa. Nimemwambia namna ulivyokuja mpaka unakaa. Yaani nimemwambia saizi naye anashangaa, anasema ha.
Amen.
Kama vile nilikwambia uje hivyo kwa namna ulivyokuja. Hivyo hivyo ndivyo nilivyokuona.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna jambo. Haleluya.
Amen.
Yesu wewe. Kwa nini? Nimetoka juzi. Namuona anatoka. Sasa hii kingine hata namwambia tu mwenyewe kwa sababu amekuja. Asingekuja ningesema Mungu, mbona sasa nilikuwa naona ilikuwa maana yake nini? Sasa amekuja ndipo jambo lake. Karibu basi tutaongea baadaye. Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Kuna mgeni, kuna yule pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi pia ni mtoto wa hapa, lakini nilikuwa nimepotea kidogo, nimerudi.
Umerudi. Huyo hapo mwingine pembeni. Umerudi? Ulipotelea wapi? Huko kuna nyoka. Usipotelee porini. Potelea mjini. Kuna bodaboda atakuleta. Sasa umeletwa, nafikiri ulipotelea mjini. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mbona hiyo mic haiongei?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mara yangu ya pili hapa.
Mara ya pili.
Nabarikiwa.
Oh. Karibu sana. Kumbe ni mara ya pili. Wengine unajua ukishasema mimi ni mara ya pili, wengine ni wageni hawakufahamu. Kwa hiyo ukisema ni mara ya pili, tambulisha jina lako, naitwa fulani.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara ya
Hiyo mic ina shida gani?
Ana Jafet, ni mara yangu ya pili kuja mahali hapa.
Haya. Na huyu alijita, mnamfahamu? Maana amesema bai kuja, nyinyi mnamfahamu jina lake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Simon Kasindi. Ndio.
Ni mara ya pili. Wewe una kesi na mimi. Si, nifute au niache ende kidogo? Tumfutie. Ashike mke wake aje naye hapa. Tunafutia hapa. Mshike mkono sasa. Inawezekana muda mrefu hujamshika. Amen. Muangalie mke wako. Unampenda? Unampenda? Unajua kwa nini nimesema nikufutie mbele? Watu hao walimuona huyu. Hao wote walimuona mke wako. Kwa hiyo nimesema nikufutie hapa. Hawajui kwamba wewe huyu ni mke wako. Na hujatambulisha pia. Umetambulisha jina lako peke yako, si kesi hiyo. Kwa hiyo nataka uniambie mimi, watu wakiniandikia message wameona hapa maono yao, niwape nafasi Hapana, siwatambulishe sasa mke wako. Waambie mimi na mke jamani yuko hapa. Si rahisi tu. Haya, shika bwana. Mke geuka. Na wewe umesahau kama ni mume wako pia.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kama nilivyojitambulisha kwa majina yangu, lakini pia huyu ni mke wangu. Kiujumla tuko na familia yangu hapa, kuna watoto wangu pia wapo hapa na nampenda.
Unampenda kutoka moyoni au hapa? Na unampenda? Au unampenda kwa sababu nimesema? Unampenda? Kumbatie mume wako. Haleluya. Haleluya. Aliteseka binti kwa ajili yake. Nafikiri leo amefurahi kidogo. Umefurahi alipokuja hapa? Ulitamani hiyo hivi. Unamwombea ili aje. Kwa hiyo amekuja kwa maombi yako. Kwa hiyo utamani aondoke hapo. Sasa mbona umemkumbatia kama ni shangazi yako mzaa mama? Una uhakika kama ni yeye? Au bado umebeba ile mzigo moyoni? Sisahau mimi. Sahau afu futa kabisa. Futa. Futa. Umeelewa? Futa. Kwani wewe ulimleta? Si uliomba aletwe? Amekuja. Sasa futa. Futa. Futa, futa, futa. Usisaidie maadui zako. Futa. Futa. Au futi. Unasema? Au futi? Sinaona ile wao nilikuwa nasema, umeona ile wao eh? Sasa huna uhakika. Sasa zaidi kwenye kufuta sinaonyesha kwamba ile wao yake ndio ile pale. Afuti. Sasa unataka nini kama ufuti? Au mtaki? Madhabahuni unakataka mume. Sasa ulimleta wa nini?
Amekamatwa.
Haleluya. Haleluya.
Unanivurugia mambo yangu. Unanijua mimi ni nani? Sitaki. Unamsaidia kila siku na kula iwe mchana. Mchana uko na wewe na mke wako mnamsaidia kwa nini lakini wewe baba wewe?
Mwache, hana nguvu, hana uwezo kufanya chochote hapa.
Sitoki. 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 Nakwambia sitoki leo, hata ufanyeje.
Sogea.
Tuko 700 hata uje na panga.
Shika,
Sitaki nakwambia wewe, sitaki.
mshikisha, mshikisha, mshikisha hapa.
Sitaki mimi jamani, niache. Baba wewe. Chukua mtu wako. Chukua sasa umsaidie, unataka kila kitu umsaidie wewe. Chukua. Mchukue sasa, mchukue hapa
Amen. Hallelujah.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama.
Simama.
Alafu msimamishe mke wako wewe.
Simama, usinishike wewe, nakwambia usinishike wewe.
Mchukue mke wako. Chukua mke wako. Kinachosema sio yeye. Wewe wa kwako anakuja kwako. Aliye wa kwako atakuja kwako.
Simama nakwambia.
Chukua mpaka chukua, chukua, chukua.
Huyo ukamfuata
Mchukue mpaka umfanikiwe.
Sio huyu, sio huyu, ni huyu hapa. Huyu hapa.
Huyo huyo.
Huyu
Shika mke wako.
hapa.
Utashika mpaka nyumbani hivyo hivyo. Unapofanikiwa hapa na nyumbani kwako utafanikiwa. Wewe mkumbatie, huyo ni mke wako. Tunataka toke aliye ndani yako aje kwako wa kwako, aliye kule waende kule, aliye gizani aende gizani, aliye nuruni anarudi nuruni katika jina la Yesu. Hebu pigie Yesu makofi hapo.
Yeah.
Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Amen. Uko huru. Tayari. Binti, jipige makofi mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Wewe. Unataka uonekane kwenye sasa unataka uonekane kidogo. Sasa huko kuzimu kuna hiyo kweli? Huko si havipo hivi vitu. Mke wako kuanzia siku ya leo. Na wewe haka mchezo nakaacha lini?
Kuanzia leo.
Nakaacha kuanzia leo. Ndio haka anachelewesha pale. Anacheza cheza. Sema nimeacha.
Nimeacha.
Sema tu.
Nimeacha.
Usikataje, wewe sema tu.
Nimeacha.
Nimeacha kuanzia saa hizi.
Nimeacha kuanzia sasa hivi.
Nimeacha.
Nimeacha.
Na nampenda mke wangu.
Na nampenda mke wangu.
Alafu namsamehe.
Na namsamehe.
Namsamehe kabisa.
Namsamehe kabisa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, lazima nikae na
Amen.
Amen.
Msirudie. Nimewafutia makosa. Msirudie tena.
Amen.
Sawa. Sawa. Maana vyote vinapita kwa kamchezo wako. Mnataka azaliwe nani hapa? Mnataka azaliwe mtu gani? Umesamehewa. Shika mkono. Nenda ukakae.
Amen.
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 Ni watu wa Mungu. Kuna mtu anasema hivi, angesema jina la Yesu, sema nafuta kila tatizo, tatizo la siri, mauti ya siri, kwa jina la Yesu, chochote kilicho sirini, sema nafuta mwenyewe, nafuta mwenyewe, mauti naifuta, magonjwa nayafuta, nafuta magonjwa,
Mauti ya kwa jina la Yesu. Chochote asili mwenyewe, nafuta mwenyewe, tunaifuta
Kufutia hiyo mauti.
Amen.
Na kufutia mauti.
Amen.
Mauti.
Amen.
Mauti.
Amen.
Mauti.
Amen.
Mauti.
Amen.
Ninaifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema naifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Mauti naifuta kwako unayenitazama, unayenisikiliza na kunitazama, katika jina la Yesu naifuta hiyo mauti.
Amen.
Njoo. Na wewe unampenda mume wako? Eh?
Nampenda baba.
Unampenda? Niangalie, unampenda?
Ndiyo baba.
Kweli?
Ndiyo.
Sasa haya mawazo yanatoka wapi? Haya yanatoka wapi? Au huna mawazo? Eh? Nina yametoka wapi? Si unampenda mume wako? Sasa haya mawazo yametoka wapi? Kwa Mungu. Yametoka kwa Mungu? Hapana. Kwa nani?
Hata nawaza hata sijui ilikuwa.
Eh?
Sijui ilikuwaje nikawaza.
Au hujui? Ila mume unampenda.
Nampenda.
Sasa haya mawazo yanafanana na kumpenda mume wako? Eh?
Hapana baba.
Hayafanani. Unaona haya mawazo yatafanya mume wako afae kwenye maisha yako?
Hapana.
Hapana. Sasa unaanza na kwenye simu tayari. Sikuaibishi. Unafikiri kuaibisha? Namwaibisha shetani ambaye amekupa mawazo haya. Basi tunamwaibisha shetani. Si shetani aibike?
Aibike.
Eh? Sasa kama sio mazuri yanafanana na upendo kweli? Eh? Kuna muda
Kuna muda najishangaa hata mimi.
unajishangaa. Sasa twende hadi kwenye simu. Tusiende kwenye simu. Tuishi hapa hapa. Eh?
Nakuomba unifutie kabisa.
Nikusamehe. Wewe kwenye simu niache.
Uyafute pia.
Ah, niyafute. Leta simu yako sasa, nifute. Haleluya. Yesu wewe.
Eh.
Na mtu anasema kwa nini tu asiseme? Na wewe ndasema ya kwako. Nikiruhusu niseme kwa yule, simalizi, ndakuja na wewe ndakupanga hapa alafu niseme. Sio mazuri. Haya, fungua simu yako. Haya, nenda kwenye majina. Ufute mwenyewe. Kama umpendi usifute. Kama unampenda mume wako futa hiyo. Na kama humpendi usifute.
Ulikuwa unajiona unapoweka hivi? Au ulikuwa sio wewe? Au uelewi ilikuwaje? Ka shetani kalijificha humu. Sasa nikuulize kidogo. Katika wote hapa listi, yupi ambaye wewe ulifikiri ukiachwa utaenda kwake? Haya maneno haya hakuna. Tumeamua leo kuanza na Yesu. Umeamua kuanza na Yesu? Eh? Utarudia? Bado. Tayari. Ilikuwa hii simu mume wako anaijua? Anashika. Oh. Anaijua hii? Haijui. Sasa hapo Mungu ana shida au ni wewe unakuwa na shida? Tatizo liko kwa nani? Jiseme mwenyewe ili nikusamehe, nikufutie hapo. Kama tatizo la Mungu tuache nayo. Tatizo liko kwa nani kati ya wewe na Mungu? Ni wewe. Mwambie Mungu nisamehe. Tatizo ni mimi. Nimesababisha yote. Kuanzia leo nimeanza upya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani, nimekukataa saa hizi mbele ya madhabahu hii. Na ndani ya simu yangu nilichokiruhusu kwa akili ya kwako na akili yangu na kifuta mwenyewe katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, toka mwoni, niachie, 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 niachie. Haya, wakuache sasa hivi, wakuache wewe na simu yako, waanze kuacha kwa jina la Yesu. Ninakufutia makosa yote, nakufutia uovu wote kwa jina la Yesu. Hizo roho zote zinaondoka kwako, zinatoka kwako, hizo roho zinatoka, maroho yote, maroho yote yanayokuongoza yanatoka kwako, yanatoka kwako. Ninayafukuza, nayafukuza, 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 nafukuza ya maroho kwa jina la Yesu. Yesu, isitumike tena kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu.
Naanza anza maisha mapya. Usirudie tena. Usirudie tena. Msamea. Mtafanya vile mnavyotaka. Huu ni upendo wa Kristo kabisa.
Amen.
Piga Yesu makofi. Amen. Haleluya. Yesu, hapa nilipo. Uko huru. Unasema kilikuwa humu. Si umekitoa? Eh? Si tayari kimetoka. Kilikuwa humu. Hakiwezi kuja kwa sababu kilikaa hapa. Umeelewa? Kiliziba hivi. Ulikuwa hujijui. Haya, uko huru, usirudie tena. Amen. Wewe. Njoo na hapa. Wewe unaelewa kwa nini nimekuita, si ndio? Haya, futa. Ngao nikuulize, unampenda mume wako? Eh? Sasa kwa nini mtakuja kusema mimi nawaaibisha nyinyi watu? Eh?
Kweli.
Si mtasema nawaaibisha? Sasa haya yanasababisha tukemee pepo kwenye ndoa.
Hapana.
Wakati pepo anabeba wewe kwenye pochi huko. Hiyo simu yako imekuwa pochi ya kubebea pepo. Sasa kama unataka nisiseme hapa, wewe ufute hiyo fundi bomba kwenye simu yako. Mfute huyo fundi gereji. Futa fundi wa uwanja. Futa. Sitakuaibisha wala sitasema hapa. Lakini nataka niseme hapa, nitakuita tu nitakusema. Wala sitakemea pepo. Nakuita na kusema hapa ufutie hapa hapa mwenyewe na sikemei. Wewe futa. Babako anajuaga hii. Unamwaibisha babako eh. Eh? Sogea. Angalia. Hapa. Angalia. Angalia. Fumbua macho. Fumbua macho. Fumbua. Nasema niangalie, fumbua macho. Wewe, angalia. Mshikie simu yake. Hapa. Usirudie tena. Hii neema imepewa mwisho. Amen. Piga Yesu makofi.
Amen. Amen.
Wameaibishwa leo. Akikwambia mtu hivyo mwambie na wewe utaaibishwa. Mimi nilikuwa napona.
Tuendelee.
Amen.
Tuendelee.
Amen.
Si nimesema Alhamisi kwenye moyo tutafika mwisho hapo. Nasema kama moyo kwenye simu si ndaupata tu siku ya Alhamisi. Sinataka moyo uliokaa kwenye hiyo simu yako. Hey, wengi tu hapa tutapata. Usikose ibada.
Amen.
Na mtu anasema basi nitakuja ibadani siku hiyo. Maana nitafichuka. Jessica njoo, maana unaweza wewe utakuja wewe. Njoo Jessica mwanangu. Wewe nikufutie kabisa. Najua unaweza usije wewe. Utakuja kweli Alhamisi? Hapana. Anasema hapana. Sasa tukufutie mapema. Eh? Nikufutie. Kuna mtu anaangalia hapa saa hizi. Anasema sijui kitu gani anamfutia. Tusikitaje. Sasa kumbe Mungu alikuwa anachoniambia kwamba anahitaji mioyo. Ni sawa. Ni kweli. Hii ni ishara kwamba mioyo imebeba vitu vingine, sio Yesu. Hii naona ishara imeonekana hapa. Kuna mtu anasikilizia hapa, yani kisema tu leo. Kisema sasa sisemi. Iko wapi simu? Nafikiri mimi nimesema uliopeana nayo. Sasa iko wapi simu? Si ndio niletee sasa. Sijauliza iko toka. Nimeuliza kama unayo. Piga Yesu makofi.
Amen.
Na wewe utatokea hapa.
Amen.
Sema Yesu nisamehe kabla sijaonekana.
Yesu nisamehe kabla sijaonekana.
Nisamehe kabla sijaonekana.
Nisamehe kabla sijaonekana.
Maana mama Ema ametulia pale nyuma ya ameweka hivi sasa. Mimi sina shida. Mimi hamna tatizo. Wewe hauna tatizo. Eh? Haleluya. Sijasema simu aliyekupa nani. Wewe useme ninayo. Eh? Wewe si hujaolewa. Si unataka nyinyi si ndio waolewaji? Eh? Si ndio? Si unataka kuolewa? Eh? Unataka kuolewa? Wachumba oye. Wachumba. Sipendi watu. Mabinti zangu mko vizuri. Mko vizuri. Sijipigie makofi wewe binti. Usikose siku ya Alhamisi ili huo moyo wako upone. Usiishie moyo kuchangamka. Nataka uwe zaidi ya kuchangamka. Niongee kimya kimya.
You have done me well. You have done
Kali. Zilikuwa ngapi?
Mema Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema,
Soma. Cha shetani. Sema nimekataa. Nilikaribisha mwenyewe. Sasa naachana naye mwenyewe. Kwa jina la Yesu. Tamka tena. Tamka tena. Niliyakubali mwenyewe kwa akili zangu, kwa ufahamu wangu. Ninayakataa kwa ufahamu wangu, kwa akili zangu na ufahamu wangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa
mema,
nakufutia.
mema Yesu, umenitenda mema.
Nakufutia. Usirudie tena. Yesu makofi. Ukija hapa Alhamisi, njoo umeshatengeneza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa. Hapa atapona mama, atapona Neema Mwaipopo, mae mama na mama pale, au atapona mama Angel anapona. Kase. Akase na wateja tu wateja wa pale nani pale. Wateja wa Buongo. Buongo. Kase hamna shida, atapona. Nani mwingine anapona? Mkificha nyuma ndio nakuona vizuri. Mbona ujitokeze shingo nikuone nini? Nimalize kabisa na wewe. Huyo hawezi kupona kabisa. Huyo binti yangu umependeza hii. Na nywele hizo. Hiyo ya asubuhi asubuhi tu. Na nyuma hapo. Wewe. Binti wewe hapo eh. Huyo nyuma yao. Wewe. Yaani unataka kupona lakini inaonekana tena una. Wewe utapona wewe. Utapona. Ilikuwa ni mapito eh? Sio wewe, ni mapito. Si unaanza upya. Eh? Hebu sogea. Mapito mabaya yanataka unaweza ukatenda dhambi eti. Ulikuwa unajitambua wakati mapito yanaendelea au kujitambua? Saizi uko sawa. Saizi safi. Wewe hautatenda tena kule, hautarudi tena nyuma kule. Uliumia. Oh. Sasa ulipotamka uliandika nini kwenye simu? Fundi majagi. Umesamehewa kwa sababu unaanza upya leo. Sema Mungu nisamehe. Njoo na simu yako basi. Haleluya. Yesu oye.
Uponyaji upo moyoni. Lazima upone kwa jina la Yesu. Na wewe? Eh? Na? Unaitika na? Na? Jana na leo. Umeitika na? Eh? Kazana wokovu. Sawa. Kazana wokovu. Sawa. Kazana. Kazana upone kisaeleza. Au unataka niseme? Unataka niendelee kusema? Upone kisirisiri. Kapone basi. Fundi majaji. Jana ndio badilisha. Hongera. Basi umepona. Ungeendelea kuweka. Inua mikono yako sema natakasika kwa jina la Yesu. Masaa haya natakasika kuanzia utosi mpaka tumboni. Na maneno yote niliyotamkiwa na niliyotamka, niliyoweka na nilivyoviweka kwenye simu yangu, nimefuta kwenye simu na ninafuta ulimwengu wa roho, ninafuta kwenye simu na ninafuta ulimwengu wa roho, nafuta moyoni mwangu kwa jina la Yesu, natakasika. Na mtoto wako atakasike sasa. Saizi atakuwa mtoto. Walikuwa wanabadilisha wala waweke kitu kingine sio mtu. Saizi kanakuwa katoto. Walishaweka vitu vingine sasa. Haya, awe mtoto. Baada ya kufuta haya yote, natamka atakuwa mtoto na anazaliwa kama mtoto kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa maneno yote nayafuta kwenye hili tumbo lako. Nafuta, nafuta, nafuta. Ninakurejeshea ndoa mpya. Sasa unampenda baby
Nampenda sana.
sana kuliko zamani. Zamani hamna kitu.
Nilikuwa namwombea
Au mwambie hadi afe.
bora nimalizie moto.
Kusema sasa ngoja nikomeshe afe. Ya kutakasa kwa jina la Yesu na kusamehe. Pokea neema hii. Tayari. Piga Yesu makofi. Alhamisi ni siku nzuri na ni siku ndefu. Tusije tukapotea somo la shukrani likapotea kwa ajili ya yale mengineyo. Kwa leo tuishie hapa, twende kipindi kingine. Kama umekuja na sadaka unaweza kusimama. Sasa salimiana. Sio wewe. Wewe tafuta tu wewe mwenyewe tafuta. Alhamisi sana yule pale nyuma ya ulijificha. Eh? Nisikuone. Unataka nikuone?
Amina.
Hamna. Eh?
Sijajificha.
Sasa wanakufahamu hawa watu?
Nilikuja nilikuwa nimesafiri kidogo.
Wanakufahamu sasa hawa watu.
Wachache wanaonekana.
Mbona wewe ukipita mbele?
Pita nyuma.
Eh? Eh? Jitambulishe kwanza. Ulisafiri?
Ndio, nimesafiri. Kwa majina naitwa Sweetbet Dominic.
Kuangalia.
Anaitwa Sweetbet Dominic. Natokea Maeneo. Nilikuja kusali mara moja nikapotea. Nimerudi tena.
Alipotea amerudi tena. Hujawaambia ulikuja na mke.
Ndio, nimekuja na mke wangu.
Sasa yuko wapi? Mbona unamwacha?
Ndio.
Sasa unampenda mke wako kweli? Si mtalaumiana baadaye, si umlete mkamchukue umlete. Alijificha wewe au hakujificha? Alijificha, anataka asionyeshe mke wake kweli? Eh? Ungeenda kumlaumu nyumbani. Eh? Eh? Nyumbani ndio unasema kuna nani pale kanisani? Kwa nini ulinificha? Eh? Mnapendana sana. Alhamisi mtakuja? Msikose. Msihangaike kufuta majina yenu humo. Kama fundi jagi ndio nayo hivi hivi. Ili tumtoe jagi abaki mmoja tu. Yule anayefahamika kwenye ndoa yako. Kama sio ndoa basi huyo unataka kuchumbiwa na mchumba mmoja ukaolewa na mume mmoja. Usiweke kina fundi jagi, fundi gereji, fundi kuburuza, fundi kuinuka na kuanguka chini. Hao wote wafutilie mbali katika jina la Yesu. Umeelewa binti yangu pale? Huyu Mele, umeelewa? Eh? Umeweka wangapi? Umeshawafuta? Eh?
Shafuta.
Wote? Eh? Wote? Eh? Eh?
Hapana baba.
Ah, nataka kusema leta simu. Uwe time. Sasa utaniambia kwa nini wewe hujafuta hao. Sawa eh? Utaniambia eh? Sababu najua nyinyi mnakuja mnataka niwaombee muolewe, si ndio? Kilichojaa kwenye simu yako kimefunga. Eh. Na wewe si una simu? Nyie wanandoa mnapendana. Nimeona mnapendana kweli. Eti mnapendana. Wow.
Amen.
Hicho hii mjombanization. Siatoke naye kuzuia kumwao.
Amen.
Siondoke ili mume wako awe wa kwako.
Amen.
Eh? Eh? Siatoke tu ili huyo awe wa kwako kabisa. Na hujalipa mali. Hujalipa mali. Hujalipa. Kwa hiyo walali umefichwa. Utalipa. Umejionyesha kwao. Uliwahi enda kujionyesha ila hujalipa mali. Hata ile ya kwanza ile hamna. Bado vyote. Sasa huoni kwamba huyu wanacheza naye kwa sababu hamna msaada, hamna kiunganisha. Eh? Kitaka kupeleka zinapotea. Zinapotea. Kila ukijiandaa zinapotea. Ukijipanga tena zinapotea. Saa hizi zisipotee. Na wabariki hapa zisipotee upeleke. Tunafuta kwa huyu ili wewe upate. Weka tu sadaka yako. Weka tu. Leta mkono wako mmoja, weka kwenye tumbo lako. Tufute tu ili wewe upate. Na ukipata upeleke sawa. Utapata. Tutaifukuza tu hilo alafu wewe utapata pesa. Mkono wako.
Wako. Mwachie. Piga Yesu makofi. Mke wako. Eh? Ni mke wako? Eh? Mwite, mwambie mke wangu njoo. Bwana mwite.
Lazima njoo.
Mwite, mbona unaita kwa hofu sana? Ita wewe sema mke wangu njoo.
Mke wangu njoo.
Ah, unaita. Ita, sema mke wangu njoo.
Mke wangu njoo.
Ita.
Mke wangu njoo.
Anaita kiaina eti. Ita kwa nguvu. Ita si mke wako.
Mke wangu njoo.
Ita.
Mke wangu njoo.
Wewe kabila gani?
Mimi mwa.
Muha. Unajua Kia?
Ndio.
Msalimie yule pale mwenye kitambaa cheupe. Msalimie.
Mwidiwe.
Hajasikia labda muongezee sauti.
Mwidiwe. Ni pole. Ni pole. Ni sole.
Na mke wako naye ni Mwidiwe.
Mke wangu ni Mkelewa.
Mkelewe na Mwidiwe mlikutana wapi nyie? Mwite sasa mke wako.
Mke wangu njoo.
Kikelewa unasemaje kuita? Unajua hajakufundisha.
Hajanifundisha.
Ita cha kwako sasa.
Mke wangu njoo.
Ita tena.
Ingo.
Mke wangu ingo ino.
Kamchukue. Sasa nyumbani utaenda naye vipi? Ungwino. Ya Kikerewe hayataki kuishi kwa nani? Mbona anacheza jirani na wifi, jirani jirani hapo. Wifi hapo. Saidia wifi. Huyo ni mke wako. Eh? Ni wako? Mbona sasa wala hatulii? Ndio mnavyoishi nyumbani? Mnavutana hivi? Eh? Huwa mnavutana hivi? Mnavutana hivi hivi? Allah, kumbe anatuonyesha hapa kwamba ndivyo ilivyo. Unapenda muendelee? Haupendi muendelee kuvutana hivi? Basi sema leo ni mwisho wa kuvutana vutana. Tamka sauti bwana wewe.
Leo ni mwisho wa kuvutana vutana.
Au nataka upige kicha nyumbani mwisho wa kuvutana vutana nasemaje?
Unaona musi okuvutana vutana.
Ehe. Sema ili msivutane vutane tena.
Uno munsi ni siku yokuvutana vutana.
Ehe. Sema hatutavutana tena.
Hatutavutana tena.
Tutaishi tena, tutaishi kwa upendo.
Tutaishi. Tutaishi kwa upendo.
Hatutavutana tena.
Hatutavutana tena.
Wewe mmevutana hivi mpaka toka mwaka gani? Miaka mingapi mnavutana hivi?
Miaka 5.
5. Mnavutana tu. Mpaka ukachoka ukakimbia ukaenda kupumzika. Ukaona uende ukapumzika ukapumua urudi tena. Msivutane tena kwa jina la Yesu. Haya ndio maisha ya ndoa nyumbani, yaani miaka hiyo wanafanya hivi. Lakini hapa mara kwanza si tulisema wafanye nini? Wao wao, uliona ile wao? Ile ni ishara kwamba kuvutana vutana. Sasa tunaiondoa hii roho ya kuvutana vutana. Tuunganishe wewe ukapeleke wawakelewe kule, upeleke 100,000. Sawa? Sawa? Haya. Peleka 100,000 wakakupokea Wakerewe, wakupe na vya Ukerewe. Uko tayari lakini kuishi naye? Eh? Uko tayari? Wakina wifi wapo hapo.
Wapo.
Uko tayari? Unasikia wifi pale? Huyu wifi yuko pale na huyu wifi. Mko vizuri, kila mtu na wewe na shemeji. Huyu ana wifi. Sasa hii roho Kerewe haitaki sasa wewe uko peleke laki. Si uko tayari kuishi naye?
Niko tayari.
Uko tayari eh? Unampenda kutoka moyoni.
Toka moyo.
Basi ukalipe kwa Wakerewe kule hii 100,000. Mimi naifuta hilo ya kuvutana vutana kwa jina la Yesu. Amen. Haya. Sasa wewe ni mke wako, ukamlipia ile 100,000, sawa? Haya, muwao saizi. Mwambie wao, mwambie mke wangu wao. Acha woga, nenda, si mke wako. Mbona sita sita, nenda. Huyo mke wako wewe mkumbatie, mwambie mke wangu njoo. 100,000 ndailipa, sema ndailipa hiyo laki. Mwambie ndailipa.
Tailipa hiyo la.
Tayari. Haya, ukalipe. Haya, tayari watailipa. Ile isiende kwa bibi. Wao usipeleke 100,000 kwa bibi. Umesikia? Ha? Umesikia wewe binti yako? Anaitwa nani? Mke wako. Oliver. Umesikia? Usipeleke kwa bibi. Sawa? Au ndio amekulea? Amekulea nani? Eh?
Amenilea mama.
Bibi au siki?
Bibi hawapo wote.
Mbona yupo? Hayupo kwenye mwili wewe unaona hayupo. Mbona yupo? Sasa utampa huyu akapeleka aliyemlea. Sawa? Unapeleka lini?
So
Mwezi huu. Na unataka apeleke? Haya, atapeleka. Akupe ukapeleke kwa aliyekulea. Sawa? Alafu mwambie mama nitamkie baraka.
Sawa, mwambie hii imetoka kwa mume wangu. Alafu kirudi utaenda naye. Usiende naye. Wakati wa kupeleka 100,000 utaenda peke yako. Sawa, aende peke yake wala hamna shida yote. Wala tumeshamfunga hapo. Yesu oye. Piga Yesu makofi. Haya, mfungueni hiyo nguo kaka. Mwingine anasema hivi na mimi ndakuwa navutana hivi. Bwana wengi mnavutana. Kuna watu mnavutana. Yuko mlangoni. Kuna mtu yuko mlangoni pale. Hivi ile ni bodyguard. Binti. Tumesema tuishie hapa, tunaanza tena vitu vingine. Aha. Simama. Sema Roho Mtakatifu asante.
Tifu, asante.
Asante kwa ibada hii.
Asante kwa ibada hii.
Tuko hapa kwa kushukuru.
Tuko hapa kwa kushukuru.
Ulikuwa nasi mwanzo wa ibada, sasa ni mwisho wa ibada.
Ulikuwa nasi mwanzo wa ibada, sasa ni mwisho wa ibada, ni mwanzo wa mengine katika roho.
Ni mwanzo wa mengine katika roho. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Bwana Yesu, niko hapa kushukuru wewe, nalitukuza jina kwa ukuu wako, uwezo wako.
Bwana Yesu, niko hapa kukushukuru wewe. Nalitukuza jina lako kwa ukuu wako, kwa uweza wako, kwa uponyaji wako, kwa jina la Yesu. Haya, mshukuru kwa kinywa chako.
Na kushukuru Bwana masaa haya.
Mshukuru Mungu, kila mtu mwambie Baba asante kwa neema hii.
Asante Bwana kwa kuniponya, asante Bwana kwa kunifungua.
Baba umetupa neema ya kuwepo hapa. Ninakushukuru Mungu wangu, wewe ni kila kitu kwangu.
Nasema asante Yesu, wewe ni kila kitu Bwana.
Asante kwa uweza wako, asante kwa ibada hii, asante kwa neema hii.
Ninakushukuru majira haya, umefanya Mungu jambo jipya.
Tunakushukuru Mungu wetu. Pokea afya njema, pokea upako katika jina la Yesu.
Napokea, napokea. Amen, amen.
Amen. Nimebarikiwa. Unaweza ukaja leta sadaka yako.
Jali linalopita kwani wa upendo atakaye mwambie ni mwenye huzuni, tunaye Mungu wa upendo, alitukuta tukigangaa dhambini, akatutoa.
Baba Mungu uliye hai, ninasogea mbele zako, ninalitukuza jina lako. Ni asante kwa ibada yote. Niko mbele zako mtumishi wako, naomba unilizie kwa ajili ya kuwabariki watu hao. Roho Mtakatifu uliye kiongozi mkuu wa ibada hii, watu hao wako mbele zako, wametoa sadaka kwa mioyo ya kupenda. Baba, nahitaji neema yako zaidi juu ya kubariki familia yote hao wanaonitazama na wanisikia, walitoa sadaka kwa mioyo ya kupenda. Neema yako iufunike, kila hatari ziondoke mbele yao. Nafuta hatari na roho zote za mauti, magonjwa yote yasiyojulikana, magonjwa yasiyo na majina. Baba, kwa sadaka hii waliotoa mbele zako, wakalindwa wiki nzima na mwezi mzima kuelekea mwaka. Kwa jina la Yesu, naomba neema yako isiyo kawaida ya kufanya watu hao kuwa wazima kila siku, kwa kuwa wamepanda mbegu. Yesu, neno lako pia ni mbegu, ina nguvu kuliko chochote. Nguvu yako isiwaache, nguvu yako iponye magonjwa, laana, mikosi. Na wengine wametoa sadaka ya zaka, wengine shukrani. Neema yako Mungu iwafunike kwa jina la Yesu. Na wabariki, na wabariki, na wabariki, na wabariki. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokeeni baraka ya wiki. Pokea baraka ya masaa na wiki. Pokea baraka ya saa na wiki. Upokee baraka zako za wiki na ulindwe na malaika. Unapotoka hapa ulindwe mpaka unapofika nyumbani ulindwe, na ukaishi, usiumwe, usife, usizike, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Wale ambao wanasema tuna haraka, sisi tunataka kwenda nyumbani, basi sema naweka wakfu wiki hii iwe wiki ya miujiza, na iamuru wiki ikanizalie kwa jina la Yesu, iwe wiki ya miujiza, uzima, uchumi wangu funguke, nikashike fedha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, iwe wiki ya miujiza kwa jina la Yesu. Hii wiki isikusumbue, hii wiki isikusumbue, hii wiki isikusumbue, hii wiki isikusumbue. Unanitazama wiki isikusumbue, unanisikiliza wiki isikusumbue, katika jina la Yesu pokea. Amen. Unaweza ukatembea na malaika kama unaenda haraka, kama una haraka unaenda nyumbani, unaweza ukaenda. Na kama huna haraka, umekuja hapa unataka ubariki maji hayo, ninayabariki hayo maji sasa hivi. Na kama na jambo lolote ulisahau, Alhamisi pia usikose. Ni siku nzuri zaidi, ina muda mrefu wa maombi. Hayo tulikuwa tunafanya kwa muda huu, tutafanya kwa muda mrefu, kwa sababu watu wengine walikuwa wanatumia lazima dakika 5 hadi 7. Tutatumia hizo dakika mpaka 15. Kwa hiyo usikose, usikose. Yesu nabariki maji haya, naweka wakfu maji haya, maji ya upako na miujiza, ikaponye mwili na roho, giza likaondolewa wakfu na nguvu zako. Ya maji ya upako na miujiza, maji ya kupokea nguvu, maji ya kupokea upako, kwa jina la Yesu. Amen. Yesu, nimeweka wakfu maji haya, ya maji ya upako na nguvu zako, ya maji ya miujiza, fungue maisha, giza liondolewe kwa jina la Yesu. Unanisikia? Kawaida. Yesu, asante kwa neema yako. Naweka wakfu maji haya.
Sio maji ya kawaida sasa. Maji ya upako ni nguvu yako. Kwa jina la Yesu. Maji. Amen. Fungua huyo. Hapa kuja. Hiyo taa kidogo. Ongeza kidogo kidogo. Tena. Unaumwa kawaida unaumwa pole. Sasa pone kuanzia sasa hivi. Na uwe mzima. Utapata hapa maji. Maji tayari. Bila shaka. Havitaendelea tena. Lakini au mwaka ngapi? Moja. Yesu, nashika tu hivi hapo na kuombea wewe. Nisikie lolote. Yesu, naweka wakfu maji haya, sio maji ya kawaida. Ni maji ya upako yenye nguvu yako. Kaponye mwili na roho. Maji pokea nguvu. Kwa jina la Yesu. Giza kaondolewe. Mikosi kaondoke. Kwa jina la Yesu. Amen. Yesu, nakushukuru kwa neema. Naweka wakfu maji haya. Kaponye mwili na roho. Giza likaondolewe. Kila mikosi kaondolewe. Kwa jina la Yesu. Maji pokea nguvu. Amen. Kaponye mwili. Amen. Haya. Yesu, ninatamka juu ya maji haya. Giza nguvu ya uzima, afya kwenye tumbo iende kabisa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, maji pokea nguvu, sio maji ya kawaida sasa. Maji ya upako ni miujiza, ponya mwili na roho. Amen. Yesu, maji haya sio maji ya kawaida, ni maji ya upako yenye nguvu, kaponye mwili, uchumi, giza kaondolewe kwa jina la Yesu. Kila mkosi kaondoke, katakasika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Hai. Hai. Hii kazi unaishi. Wewe unafaidi na nini? Wenzako wanachukua Dubai. Sio dhambi. Umependa vizuri unapendeza. Bila shaka. Yesu anabariki maji haya, naweka wakfu, sio maji ya kawaida, ni maji ya upako yenye nguvu kwa jina la Yesu. Maji pokea nguvu, maji pokea upako kwa jina la Yesu. Naweka wakfu maji haya, sio maji ya kawaida, maji ya upako yenye nguvu yako kwa jina la Yesu. Amen. Yesu, asante kwa neema yako. Nashika maji haya, naweka wakfu na roho safi, sio maji ya kawaida, ni maji ya upako na miujiza kwa jina la Yesu. Amen. Ninaweka wakfu maji haya, sio maji ya kawaida sasa, ni maji yenye nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Maji pokea nguvu, maji pokea upako kwa jina la Yesu. Pona.
Katika patakatifu pake, mwimbieni Bwana
Nenda ukaishi ukafanye kazi kwa jina la Yesu, na hisia zote za kipepo nimezifuta kwako. Utaenda kufanya kazi, utapata pesa. Watake usitake, utafanya kazi. Na hii ni amri wala sio ombi. Nimeamuru sasa, uko huru kwa jina la Yesu. Amen. Uko huru. Yesu akubariki. Jamaa kuja na maji hapa. Au anataka nini? Umesema wewe, hajasema yeye. Sasa wewe umesema unajua. Kama yuko vizuri, au yuko vizuri kwa ajili gani? Eh? Eh? Kwa nini hayuko vizuri? Unataka kwenda nini? Hapana, utaenda ama kuzuia ushindi. Sawa. Enda kama kazi ni nzuri au utarudi huko. Enda. Naifanye kama haiko huko utapata tabu, utapata pesa. Kwa mwanaume sawa. Usiogope, songa mbele. Sawa, tembea na upako. Amesema hivi. Wewe hauko vizuri. Unaumwa? Eh? Unaumwa na nini? Eh? Tena useme. Pona. Pona sasa. Pona. Pona leo. Pona. Pokea uzima. Pokea afya. Pokea. Chukua maji hayo kanayo usoni, kunywa kidogo nao usoni, kunywa. Nenda kwa Yesu. Sasa hivi nenda. Mungu, kwa jina la Yesu, naweka wakfu kwa maji ya upako na nguvu kwa jina la Yesu. Maji peke yake. Maji peke yake. Kwa jina la Yesu. Kwa maji ya upako na miujiza. Aponye mwili na roho kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Sema Yesu nisaidie. Nitakapotumia maji giza liondoke, mikosi iondoke kwa jina la Yesu. Naipokea neema juu ya madhabahu hii. Nimekataa giza, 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 uniache, giza uniache. Nimekukataa giza, nimekataa vizuizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza toka, giza toka, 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 toka. Giza la magonjwa, giza la mikosi, mikosi tunayokataliwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia sasa, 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 kuanzia hivi sasa, sikia sauti hii. Mwache binti huyu, mwache, mwache haraka, mwache haraka, mwache. Nafuta maagano hayo, nafuta agano, nafuta hilo agano, nafuta hilo agano kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, kwenda, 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 kwa jina la Yesu. Hakuna mkosi wa kukaa kwako, hakuna laana kukaa kwako, hakuna roho ya kukataliwa kwako, zote zinapigwa. Binti, inuka, uko huru tayari, uko huru, uko huru, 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 uko huru. Mungu akubariki, uko huru. Kazana kuwa na Yesu, usimwache Yesu. Sawa, nenda na hii neema hii, tembea na neema hii. Amen. Hauna leso? Eh? Wapi? Nimeweka kwenye kiti. Ah. Eh? Amen. Amen. Ah. Ndio hii zagazaga alileta. Mpaka juu. Manyoka. Yanatembea kiingia ndani na kufunga kama ni kufunga hivi. Siashindwe.
Yashindwe.
Siashindwe haya.
Yashindwe.
Oh, sitamani. Oh, una vitu vibaya. Kwenye macho ni kama vile, kwenye macho ni kama vile vizuri eh? Kama kitu kizuri kwa macho si kizuri. Ikiingia tumboni ni hatari. Wachawi mshindwe.
Amen.
Na nyinyi mnatengeneza vitu vizuri na vizuri, nyinyi mna viini macho. Shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunarudishia pigo kwenu. Yakawazuru wenyewe. Tunarudisha kwenu kwa jina la Yesu. Ndio mbwa hiyo. Yafunge hivi, weka pale jalalani. Yafunge. Nyamnyam tamponza.
Nato. Utu sio tunyamnyamu. Tubaya utu. Tuna ladha ya uzuri, hatuna uzuri. Mpe huyu hapa. Taweka pale.
Alafu baada alikuwa anaumwa miguu akapona, alafu yule akavimba.
Mmepona. Yule kule. Sasa ndio nataka kuweka hiyo. Yeye amebadili. Wewe ukapona. Oh, barikiwe sana. Na akikwambia chochote usimjibu. Niombee wala usihangaike. Sawa? Na maana chochote anaweza kuambia njoo nina shida na wewe, njoo chukue kitu fulani, au naomba unishauri. Mwambie ushauri, mwambie mume wangu. Sawa? Hongera kwa sababu umepona. Maana ingekuwa tumboni hayo vipi? Kwisha wote. Kama hesabu na idadi. Si idadi yenu hiyo. Mungu awabariki, umepona. Njoo muone vita. Kama unapendwa pendwa hivi unaitwa na kumbe hamna kitu. Hongera. Wewe hamna tu, umepona kabisa. Ilikuwa wapi? Magoti yote. Yalivimba. Kwa hiyo siku walikuwa wanasubiri ile siku, wanasikilizia kumbe inaingia kwao. Yataua wenyewe. Kila mitego itawageuka wenyewe. Hongera kwa sababu umepona. Hongera kwa uponyaji. Hongera. Mungu awabariki. Tutayateketeza, tutayatamkia. Watakiona cha moto. Baadaye tutatamka moto utawaka kwao. Nyie tulieni ndani safi, wakione cha moto. Amen. Tunarekebisha.